Kuna watu siku wakikosa bando tu mwili wote unabadilika, wanapata homa ya ghafla, wanahisi kama vile kuna kitu hakijakamilika kwenye siku yao. Leo hebu tuongelee hawa watu ambao wako online muda wote, watu ambao hawawezi kuishi bila bando. Je, wakoje? Wana tabia gani? Let's go. Tabia ya kwanza ya watu ambao wako online muda wote hawawezi kuishi bila bando, basi ni wapweke sana. Hawa watu mara nyingi wana watu wengi mtandaoni, lakini katika maisha ya kawaida wako peke yao. Unamkuta mtu ana makundi kibao WhatsApp zaidi ya 40, ana followers wengi, ana watu kibao wanaocheka naye kwenye comment, lakini akikosa bando tu anakuwa mpweke sana, kama vile dunia imemtenga. Ila akiwa na bando, kampani anaipata anaijua yeye mwenyewe. Bando huwa linamkosha roho yake, bando huwa linampa kampani ambayo mtu wa kawaida haliwezi kumpa. Na mtu huyu ikitokea simu yake kubwa imeharibika, basi upweke anaohisi unakuwa hauelezeki. Hawa watu walioko online kila wakati ni wapweke sana. Tabia ya pili ya watu ambao muda wote wanaonekana wapo online, basi hawa watu ni kwamba wana urafiki mkubwa na app za simu kuliko hata watu halisi. Yaani app kama ya ChatGPT au Google au nyingine huwa ndio marafiki zao wakubwa kuliko hata watu halisi. Huwa wanaandika mawazo yao mazito mtandaoni ambayo usingeweza kuyasikia wakiyasema mdomoni. Siri wanazoweka kwenye simu usingeweza kuzisikia wakishare na marafiki zao halisi. Mtu akipata tatizo, badala ya kwenda kwa rafiki, anafungua simu kutafuta majibu. Kwa internet inaonekana salama zaidi kuliko moyo wa mwanadamu. Ni rahisi kumwambia mtu asionekana ukweli wake kuliko kumwambia mtu anayemtazama usoni. Hii ndio sababu wanaweza kumwambia ChatGPT hadithi yake yote kuliko binadamu, na ndio maana muda wote wapo online, kwa sababu hizo app zinahitaji bando kutumia, na huko ndio wanapata faraja ya kweli. Yaani hawa kutumia apps ni kama vile kukaa na mtu kuzungumza naye. Tabia nyingine ya mtu ambaye muda wote yupo online, basi huwa ni mfanya biashara. Sio kila wakati mtu aliyeko online muda wote ni ana upweke au ni mtu ambaye ana urafiki na apps za simu. Wengine huwa wanafanya biashara huko. Huko ndipo ambapo riziki zao zinapatikana. Kwa hiyo wanakuwa online ili tu mteja akituma ujumbe waweze kuona kwa haraka, tofauti na kuwasha data na kuzima au kuwasha wifi na kuzima. Huwa wanakaa moja kwa moja online. Kwa hiyo sasa ukiona mtu yuko online basi ujue kuwa kuna mambo haya, lakini pia kuna tabia nyingine ambazo watu ambao muda wote wako online wanazo, ambazo mimi mwenyewe pengine sizijui, ila kama wewe unazijua niambie hapo chini kwenye comment. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii ili upate video nyingine za saikolojia kama hizi. And bye bye.